Shalom, shalom watoto wa Mungu, shalom. Ninamisalimu katika jina Yesu Kristo lipitalo majina yote. Matumaini yangu popote ulipo uko mzima kabisa, wa afya na kiroho, kwa maana Mungu wetu ni mwenye haki, amwachi waliokuwa wake, aachi waliokuwa wake, hapana. Ina matumaini ya kusema popote ulipo uko mzima. Kwa siku ya leo nakuya na kichwa cha kusema Mungu kukutaka uamini kabla ya miujiza. Mungu kukutaka uamini kabla ya miujiza. Unapoamini kwa ajili unaiona miujiza, ile miujiza ikiisha kwako utaanguka katika imani yako, utatoka mwokovu, kwa sababu ile imani inatoka. Labda ulishinda kuichunga mzuri ile imani yako, kwa sababu unapoikaa katika imani, chunga imani yako mzuri, chunga wokovu wako mzuri, simama katika imani, simama katika Yesu Kristo. Ukisimama katika msingi wa Yesu Kristo, ujue ya kusema hata miujiza yako yenyewe ulipokea itaikaa ndani yako. Lakini kama haukusimama msingi mzuri, utaipoteza na imani yako itapotea, kwa sababu wewe ulimwamini Yesu Kristo kwa ajili ya miujiza, kwa ajili upate unachokitafuta. Labda ulitafutia ni kwa ajili ya mtoto, labda ulitafutia ni kwa ajili ya amani ya makuta, labda ulimtafutia Mungu kwa ajili ya kusema mimi namtafuta kwa ajili ya ndoa. Sikia nikufasirie. Ingelikuwa sema kitu kia kwanza mu maisha ya binadamu ni vitu vya kidunia, bibi vya kuolewa, kufanya nini, Mungu angetuandikia ya kusema tafuteni kwanza ufalme wa mbingu. Mungu alijua ya kusema tafuta kwanza ufalme wa mbingu, hivi vingine vinakuya baadaye. Unapotafuta mbele ufalme wa mbingu na vingine vinakuya baadaye, kwa sababu kenye hatutafuti mbele ufalme wa mbingu, ndugu yangu, ni ile shetani aliiba akili yetu tangia utoto. Unaona, tulikuwa tunakomala mu miaka 2 miaka 3, tunaanza kukamata tumabitoto, tunabichezesha, tunabivalisha. Mtoto yangu, hivi na hivi. Akili yote inaanza kwenda kwa mtoto yangu, bebe lala hapa, bebe fanya hivi, mume wangu umeenda wapi? O mume wangu unafanya demai demai. Na shetani anaanza kwenda na tuiba. Na njoo tunaanza kukomala, tunakuwa tunatafuta tu ni vitu vya kidunia. Lakini niole na bahati mbaya sana kwa sababu tunaanza kukomala na ile maisha ya vile. Na kuna wengine watoto, unaona mtoto kidogo eko anakomala, anatafuta hata kilipapa, anatia inakuwa mikro kwake. Mungu anasema mtoto kidogo wa miaka 2, miaka 3, miaka 4 anakamata kikitu tu anaanza kutia kukinywa. Ujue ule mtoto atakomala na akili ya kimungu ndani yake na maarifa ya kimungu itaingia ndani yake. Lakini sisi wetu tulikomala na ile hali ya kutuvika tubitoto, ya kuvika vitu visivyo stahili, ujue ya kusema na ile akili haitatoka ndani yetu, tutakomala na ile akili mpaka saa ya mwisho. Na ndio unaona tunafika tunaweza kutanguliza vitu vya kidunia, maneno ya Mungu tunaitia kinyuma. Maneno ya Mungu tunaitia nyuma, mbele tunatanguliza kuolewa, tunatanguliza usharati, tunatanguliza wizi, tunatanguliza make tamaa nini, kwa sababu ile akili tuliweza kukomana nayo tangia utoto. Lakini tungelikomala na ile akili ya kutangaza neno kama watoto wengine tunawaona wa miaka 2, wa miaka 3, miaka 4, anakamata kama ni kimuti, anaanza kusema, anaanza kuimba Mungu yupo jamani, mumwamini Mungu, hata ajue wenyewe anasema, yeye anasema tu. Ile akili iko na mwafeti mkichwa yake, hata anakomala atajua kusema Mungu yupo. Lakini si tutakomala na kusema ndoa iko Bwizi buko, busharati buko, buzinzi buko, ni kwa sababu tulivitanguliza kumbele, ndugu yangu. Kumbe Mungu kukutaka weye uamini kabla ya miujiza kutokea, kwa sababu unapopokea ile miujiza yako, ikikupotea ile miujiza na imani uliyopokea utaipoteza, kwa sababu ulipokea Yesu Kristo kwa ajili ya miujiza, au kupokea kwa ajili ya kumwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako. Unapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, hata unapopitia shida, hata unapopitia magumu, utajua ya kusema Mungu yupo, aliyefufuka kwa ajili yangu, alikufa kwa ajili ya wafu waliolala na matumaini ya kufa ya kufufuka, na alifufuka kwa ajili yangu mimi niliyekuwa mzima, na kila kitu kwangu kitakuwa sawa. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Lakini unapotia ile akili ya kusema basi Mungu tu ni wa matajiri, Mungu tu ni wa mapasteur, Mungu tu ni wa kanisa makubwa, Mungu tu ni wa hivi, na utabakilia paka vile. Kila mtu anarizika na kenye anakipata, lakini omba Mungu sana usirizike na ile kidogo unayopata, zidisha pa ile enye uliipata. Twende tusome kitabu cha Waroma, twende tusome kitabu cha Waroma 9:22 mpaka 23. Waroma 9:32 mpaka 33. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuitafuta kwa njia ya imani, lakini kama kwa njia ya matendo. Kwa maana walijikwaa juu ya lile jiwe la kukwaza. 33 inasema kama ilivyoandikwa, tazama ninaweka katika Sayuni jiwe la kukwaza, na kwamba wa kuangusha, na kila mtu ambaye anamwamini hatapata haya. Hawa walimwamini kupitia matendo, hawakumwamini kwa njia ya imani. Wangelimwamini Yesu Kristo kwa njia ya imani, ndugu yangu, hawengeanguka, hawengejikwaa. Na we unapoamini Yesu Kristo kwa njia ya matendo, utajikwaa. Unaweza kujikwaa kwa sababu kile kitu ulikiamini haukukiendeleza mzuri, kile kitu ulikiamini haukikipata mzuri, na unafika unaanguka kwa sababu uliamini Yesu Kristo kwa matendo, haukumwamini kwa njia ya imani. Inaniambia kusema kila anayemwamini Bwana hawezi pata haya. Unapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wako, tunajua ndugu yangu, wanaomwamini Yesu Kristo hawatapata haya, hawatapata. Mungu wetu ni wa haki, Mungu ni wa haki, eh? Lakini kama ulimwamini kwa sababu ya kutafuta kitu fulani, ndugu yangu, ujue ya kusema we utajikwaa. Hata tukitazama wana wa Israeli katika jangwa, waliamini Yesu Kristo, walimwamini Yesu kwa ajili ya matendo tu. Matendo ikimalizika, wanaanza kujilaumu. Ulitutoa Misri, hakuna hivi, sulimamaka kuja kwa makaburi, angalia yeye anakuya. Lakini miujiza ikionekana wanafurahi. Ile Mungu anakataa, hapana. Mungu anaikataa ile, sio mzuri. Umwamini Yesu Kristo kwa imani ya kusema Yesu yupo, Yesu atatenda kabla miujiza hayatimizika kwako. Hata alimwambia, Biblia yangu inaniambia kusema, anamwambia Tomasi ya kusema, unasadiki sasa kipindi unaniona. Wanaheri wale wanaoniamini kwa bila kuniona. Wanaheri. Kumbe wewe unayemwamini Yesu Kristo kwa imani unaheri. Paraporo ya kuona kitu ndio sasa unasadikia kumbe Mungu anatenda. Kabla Mungu hayakutendea, ndugu yangu, Mungu anapenda umwamini ya kusema Mungu anaweza, Mungu yupo.
Hautaingia mu maombi unaomba uko na vikwazo kuroho. Hautaingia mkifungo unafunga unamwambia Mungu, ami Mungu, we Mungu ni wa watu tu wengine tu, we Mungu tu, we ni Mungu wa wengine tu, wewe Mungu. Haiwezekani, Mungu hawezi kukujibu. Ni anatuambia amujui kuomba, maombi yenu ipokelewe kwa sababu amujui kuomba. Hatujui kuomba. Mungu kukutaka uamini kabla miujiza haiyatokea. Kabla miujiza haiyatokea, weye umwamini Yesu Kristu. Ukiona wana wa Israeli walikuwa wanamwamini tu Mungu kipindi cha matendo, anawafanyia matendo, wanashangilia, wanashangilia. Matendo ikimalizika wanaanza kulaumu. Tuna njaa, tuna kiu, tuna hivi, tuna hivi. Wanasaulika kusema ole, wamwambie Mungu, tenda kazi yako. Wewe uliyetuvusha huko, wewe uliyempiga Farao mapigo 10, wewe uliyefanya hivi, tenda maajabu na hapa utupatie maji. Lakini wanasaulika. Tusikuwe wepesi wa kusaulika maajabu yenye Mungu akatutendea. Tusikuwe wepesi wa kusaulika miujiza yenye Mungu eko natutendea. Tukikuwa wepesi wa kusaulika tutaanguka, manake tuliaminia kwa ajili ya miujiza. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Tusikuwe watu wa kuamini kwa ajili ya miujiza. Tukuwe watu wa kuamini kwa ajili ya kuona maisha ya kesho badala ya hii tunaishi duniani. Baada ya maisha ya kuna maisha mengine kesho, moto au milele, furaha ya milele. Sasa chagua kimwa, ndugu yangu, lakini usimwamini kwa ajili ya matendo, kwa ajili ya miujiza. Mungu kukutaka wewe uamini kabla ya miujiza kutokea. Hivi vingine ni accessoire tu, hivi vingine ni binakuya tu nyuma, ila Mungu akutumbia kwa ajili ya hivi vyenye tuko navyo tunaviona duniani. Hapana, Mungu alitumbia kwa sababu tumjue na tufanye kazi yake kwa bidii, ila hivi vingine atatuongezea kupitia bidii yetu. Na ndio maana tuko na malalamiko sana mumandoa wapi, kwa sababu tulitanguliza vile vingine, hatukutanguliza Mungu kumbele. Tuliolewa tuko ni furaha tukolewa tu, hatujui mwenyewe anatuoa, hatujui mwenyewe unaoa, hatujui. Nyuma unakaa kujua sasa, ukishamjua Mungu unajua, unakaa kujua sema, yeah, huyu mwanaume singeolewaka. Deja pale ulishi singe, kwa sababu tulitanguliza vya kidunia mbele. Tungetanguliza vya Mungu kumbele kabla miujiza yatutokee, tungemwamini Yesu Kristo kumbele, ndugu yangu, ingekuwa mzuri sana. Ingekuwa mzuri sana. Na tusikuwe tunaenda mu makanisa wala kuamini kwa ajili ya mtu fulani, kwa ajili ya pastor, kwa ajili, amini kwa ajili yako mwenyewe ndugu yangu. Nakumbuka kipindi niko kasichana kasichana hivi, niko kati ya matreza hivi miaka 13. Nakumbuka niliaminiaka mimi mkanisa fulani ya maombi ya WTM na nisepake. Kipindi sasa mimi naanza kuona mie mkanisa yangu niko njia mi peke yangu. Ikifika siku ya Mungu, ikifika Sunday mimi naenda peke yangu. Wenzangu wote wanaenda Mkatolika, mimi naenda hivi. Lakini ili nibidi nitoke nifuate mgumbo, nifuate tu wenzangu, kwa sababu nilifuata. Naacha kwenye kwa uzima, mimi naacha, mimi naenda kufuata tu vitu vingine visivyo stahili. Haujui kama kule njia ni banakwenda kukupotosha, au ile njia ni ya upotovu, au ile njia ndio pale siyajua hata maandiko mzuri, kwa sababu Biblia inatuambia njia nyembamba haiendi watu wengi, inaenda watu wadogo, lakini njia ya pana inaenda watu wengi. Nikafuata wenzangu wenyewe wanaenda huko, acha na mimi niende, acha na mimi niende, nikatoka nikaenda, ndugu yangu, nikaacha kwenye kuwa Mungu. Kumbe usiamini kwa ajili ya mtu fulani, amini kwa ajili yako. Unapopata magumu usiseme kwa ajili ya mtu fulani na njo maana binanikuta hivi, kwa ajili ya hivi na nyumba binanikuta. Hapana ndugu yangu, amini kwa ajili yako. Hata kitu gani kinakufikia, sema tu Mungu yupo kwa ajili yangu, ataniondosha pa hiki kingine nitavuka.
Lakini ukiamini kwa ajili ya miujiza, ukiamini kwa ajili ya mtoto, kwa ajili nipate mali, ukibikosa ndugu yangu utaacha imani. Mungu akubariki na Mungu akusaidie. Mungu kukutaka uamini kabla miujiza haijatokea. Mungu akupatie neema na Mungu akupatie bahati ndugu yangu, umwamini kabla miujiza haijatokea ili upate kuona ufalme wa mbingu. Mungu akubariki na Mungu akusaidie katika jina lako Yesu Kristo. Amen.